Mnasema aje kuhusu hiyo robot imekuja huku inaitwa VBM? VBM hiyo robot imefika hapa.
So ladies and gentlemen, nataka kuongelea kuhusu huyu msichana ambaye anaonekana hapa kwenye video ambayo namcheki hapa bwana. Watu wengi sana, especially those ladies who are in Saudi Arabia, wanaongelelea sana kuhusu hiyo story na kumkashifu, kumkandamiza in a way that wanasema anajionyesha kwa kufanya vile vitu ambavyo sio sahihi yeye kuonyeshwa. Ni Kadama ambaye anaonekana akiosha magari, akitengeneza vitu ambavyo yeye kama Kadama sio kazi yake sahihi kufanya, lakini yafanya kwa minajili ya kujipendekeza nitasema, ama yafanya kwa minajili kwa sababu labda ametumwa, hatuwezi tukajua either ametumwa ama ni kujipendekeza. But kwenye comment ambazo watu walikuwa wakiweka kwenye hizi video ambayo huyu msichana amejionyesha huku na huku, kila mtu ilikuwa ni ile ya kwamba anamwambia fanya kazi yote utakayofanya, lakini ujuazi kabisa kwamba mshahara ni ule ule wa 900 ama 1100. Kiukweli sana kitu ambacho sikupendezewa ni ile ya kwamba wasichana wengine wameingia kwenye comment section na kumwambia kwamba e bana, watuharibia jina ama watuharibia CV, tunaonekana kama sisi hatufanyi kazi kama Wakenya, because sisi kama Wakenya tunafahamika watu ambao tunaepuka sana kazi nyingi, in a way that wengi tunaziita kama passport vile, in a way hatufanyi kazi kisahihi. Kiukweli mimi nilipoona hiyo video I didn't feel well because what I usually say ama what I usually tell people ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo sio lazima ya kwamba uviigize kwa sababu umeona mtu fulani yafanya, na most of the things ni kama hizi ambazo tulikuwa tunaziongelea hapo awali, ya kwamba kuna time wewe kama wewe usiangalie social media ama usiangalie vitu ambavyo unaviona kwenye media na ukajaribu kujifananisha na vile vitu, ufanye kama vile ambavyo mwenzako amefanya. Hujui tatizo lake ama hujui sababu gani yeye ameamua kufanya vile alivyofanya. So wewe ukiona just kama huimind, kama huipendi, just drag and go on, lakini usikuje ukaanza kukashifu ukamwona kambe kama anakuharibia sifa ama, because why am I saying so? Kuna mtu amekuja mpaka akafika wakati asema nitaambia wenzangu kama Team Strong waje kwa pamoja ili tumake sure kwamba hino channel tumereport ili asiendelee kupost hizi vitu ambavyo anazipost. Let me tell you that there are a lot of people ambao wanateseka na wanafanya kazi ngumu na wanafanya kazi ambazo wewe ukiziona kwa macho yako zile wanazofanya, wallahi utawahurumia. Na lakini it's just because that hawataki kujiexpose, hawataki kuonyesha kule nje zile kazi ambazo wanafanya. Lakini huyu msichana wetu licha ya kazi zote ngumu ambazo anafanyishwa, kubebeshwa makapet kwa mastairs, kufagilishwa mpaka kupiga machokaa, mpaka kwenda juu kwenye ukuta kusafisha, kazi ambazo zinafaa zifanywe na wa contractors. People they are already used to that work ambao watalipwa separately, lakini mwanadada wetu anajikamua na kufanya zile kazi yeye kama yeye. Kikweli it's not a time ama it's not a, si video za kwamba tuzikashifu, ni video za kwamba tuone jinsi gani vile ambavyo mimi na wewe ama yule mwingine ambaye kazi yake iko sahihi aenjoy na kushukuru Mungu, aseme tu alhamdulillah kwa ile kazi ambayo yaifanya. Kwa sababu gani? Yaona kuna mwenzake ambaye yateseka na labda analipwa pesa sawa sawa, ama labda yeye ambaye ametulia anafanya kazi kawaida sawa sawa vizuri anapata pesa nyingi zaidi kuliko hata yule ambaye anateseka kule. So it's not something ambayo watu wanafaa wakashifu ama watu wanafaa waichukulie in a way that huyu anatuonyesha picha mbaya ama huyu anatuharibia sifa ama huyu, I think you guys you understand me. So hii imekuwa kama trending because each and everyone anaongelea kuhusu huyu msichana. Kila utakapoenda unaambiwa huyu msichana, huyu msichana, huyu msichana. Sasa kuna baadhi ya video ambazo zimefanywa hapa ambazo mimi nimekutana nazo za baadhi ya wasichana ambao wanafanya kazi ya nyumba nitasema, ambao walikuwa ni kama wanakashifu huyu msichana mpaka wengine wamefika kiwango cha kumuita robot kwa zile kazi ambazo anafanya. Nitakuachia hizi video uzisikilize mwanzo mwisho, alafu uweke comment yako hapo chini uniambie ni kipi ambacho unaona huyu msichana amekosea ama hayuko sahihi na kwa kipi. So ukuta ama ukurasa ni wako, udondoshe comment yako hapo uniambie kuhusiana na yote mazima ya huyu msichana. It is what it is, guys. This is KG Chipande.
Mnasema aje kuhusu hiyo robot imekuja huku inaitwa VBM?
Please make sure to subscribe, like and share this video.
VBM hiyo robot imefika hapa. Mnasema aje kuihusu hiyo robot? Umefika kwa hiyo akaunti ya hiyo robot ama hujafika kwa hiyo akaunti ya hiyo robot? Hii robot kwanza malitumia akili hii sasa ni ile robot Mkenya yenye inatoa Mkenya mwenzake. Ukienda kwa hii account, sisi hatuna ubaya na kazi yake, kazi yake anafanya vizuri, amesaliwa kukua msafi, amesaliwa kujituma, hatuna haja nayo. Lakini wewe robot inafika vikaje? Waarabu wako kwa nini zako, Wayahudi unawajibu na una translate. Hawa ni wale wanatoa wenzao. Hawa, huyu ni ule Mkenya akifika anajipendekeza kupita kiasi.
Kwanza kuna comment nimeona amejibu mtu na Kizungu ndio Waarabu wasome. Hatu wewe ulikuja kazi huku kuja pesa. Anajibu na Kizungu ndio Waarabu wasome sasa waone vile sisi hatukuja kazi tulikuja pesa. VPM, unataka watu watembee na akaunti yako ama utarekebisha? Juu sisi tulikuja kazi na hii kazi hata ufanye aje uwezi maliza, acha nikwambie. Wewe ndio utaisha. Wacha hivyo unapepana umepepana umepanda sijui mara wapi, ukianguka saa hii anakupika transfer kwenyu analeta mwingine, hawezi enda hasara. Hiyo ndio kitu unafaa ujue. Wacha kutumika, unatumika kama mjinga. By the way, kuna watu walikuja kazi na kuna watu walikuja pesa. Huyu alikuja kazi na analipwa 900 ama ameongezwa mshahara. Nauliza tu. Hii ni 900 na bado utapata anakatwa transaction. Bado utapata anakatwa transaction. Mama unajituma, kazi nayo unafanya. Kazi unafanya, lakini umepitiliza. Umepitiliza. Umepitiliza sweetie. Yaani mahali umeniudhi ni kujibu Waarabu. Una translate. Ukienda kwa comment section sasa mwenzako akikwambia kitu una make sure Waarabu wameelewa kenye unafanya. Mimi nawaambia kuna siku niliitwa kwa hii familia niende kutranslate. Kenya wawili walikuwa wanaulizana wa Kenya. Mimi niliwaruka nikasema hawa lugha yao siisikii kwa sababu hawa ni wa Uganda walitoka kwao wakakuja Kenya wakajua Kiswahili. Kwa hivyo ni vile kama mimi Kiarabu yangu amuwezi ielewa, nitesemu. Niliwaruka Kipetero Kiyesu wako hapo wananifuata. Alima kucheni hapa mseme vile niliwaruka. Niliwaruka Kipetero Kiyesu nikasema hawa si wa Kenya, ni wa Uganda. Wamekaa Kenya sana wakajua Kiswahili. The same same na mimi nimekaa hapa nikajua Kiarabu, kwa hivyo siwaelewi. Niliwaruka. Lakini hii kasia ina translate umbwa kasia. Wa VPN. VPM anajiita VPM. Umefika kwa hii page ya robot, fika huko. Fika kwa hiyo robot.
Guys, sasa kuna huyu Mkenya amepewa kadamasi wote, wakuwe wa wapi, wakuwe wa Filipino, wakuwe wa nini, wakuwe wa Uganda, wakuwe nini. Huyu demu ana trend anaitwa FBM. Huyu demu ni Mkenya. Na vile nimemfuatilianga ni Mluya. Yaani huyu demu anajituma, ako na bidii, anafanya kazi zote, anaosha gari, anaosha nini, anabeba makapeti akipandisha stairs. Niwaulize swali, mimi hapa kwangu hakuna stairs za kupandisha. Mimi niko na stairs tu za kuja kwa nyumba. Mimi niko kwa apartment. Kitu ya pili, mimi kwetu hatuna gari. Gari sijui zinatolewanga tu zile za kubuki. Nitasema ati naenda kuosha gari. Kitu ya tatu, tunakaa nyumba ndogo, haina hatusema ati iko na rooms mingi mingi zenye nasugua sugua. Kitu ya nne, mimi niko na hiyo mashini moja na si yenye mimi naweza tengeneza, si kama hiyo yake. Mimi niko na hii manual tu. Sasa mbona msikilie wenzenu vibaya ati sijui tunaenda kufunga account? Mind your own business.
No, dem anajiita FBM. I don't know FBM. Unafanya tuonekana ni kama hatufanyangi kazi. Kwa wale tunafanya kazi 1 hour 2 hours. Mbio ndio tuingie TikTok. Mikono juu. Waiguru wangu asipatane na video zake. Nikijua kazi ni 1 hour chap chap, ushatoka huko 2 hours maximum. Na unaketi. Hey, FBM. I have no idea. Ni kamera umewekewa ama ni kujituma ama ni kupenda kazi yako, 'cause I have no idea design unajituma FBM. Hey,